Wajumbe, hapa tunazungumzia mpira, vilabu vyetu pendwa hususan Simba na Yanga wanaenda kutupa karata zao ambazo zinaweza kutupa mwanga na taswira kwamba timu zetu zinaweza kwenda hatua inayofuata. Tuna wachangiaji wengi, lakini kuna mchangiaji brother yangu yupo hapa anataka aende moja kwa moja. Tunaizungumziaje Yanga ambaye anaenda kukutana naye? Sidhani kama kuna muda ambao kwa miaka hapa karibuni kukutana na Medeama, Yanga amekutana, lakini anaenda kukutana na Medeama tena uwanja wa ugenini ambao na wenyewe pia Medeama ameuhamisha uwanja wao. Hawachezei katika uwanja ambao amecheza juzi dhidi na CR Belouizdad. Sijajua shida iko wapi katika klabu bingwa kwamba wanahamisha uwanja. Nini sababu ambayo imepelekea mpaka kwanza hawa Medeama amehamisha uwanja wakati amepata matokeo mazuri dhidi ya CR Belouizdad?
Asante mwenyekiti. Kuhamisha uwanja huu ni wasiwasi tu wa mechi yenyewe, yaani kumhofia mpinzani, lakini anayejua anajua, popote tu anapata ushindi, yaani kwa anayejua anajua. Ila mimi nipate kusema hivi, kule sisi tunaenda kutafuta matokeo Yanga, yaani tunaenda kutafuta matokeo. Yanga hajaanza kutafuta matokeo ugenini mwaka huu, tangu msimu uliopita tulikuwa tunatafuta matokeo na tukayapata na tukaishangaza dunia mpaka wenyewe wakachoma baruti kule. Hilo linaeleweka. Alafu katika wachezaji waliondoka tu ule mchezaji mmoja Mayele, lakini sasa hivi tuna wachezaji wengi ambao wanajua kucheza na nyavu. Wapo wengi, takribani viungo wanne wote wanajua kucheka na nyavu na tumeona na magoli wote. Kwa hiyo mimi ninachosema ni hivi, tuendelee kuisupport timu yetu hususan mashabiki wa Yanga. Kule tunakwenda kupata matokeo. Sisi hatutaki kusema kwamba eti sisi tulitaka tuishie makundi, hapana. Tuna usubutu vile vile wa kufika hata fainali kwa aina ya wachezaji tulioko nao. Tuna usubutu wa kufika hata fainali kwa wachezaji tuliokuwa nao, na uhakika tunao. Tunakataje tamaa na kati timu tunayo? Mimi ninachosema tupambane na wachezaji wetu wapambane, matokeo yanawezekana akapatikana kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao na kundi ambalo tunaliona. Kila mtu ana usubutu wake, na ili ujue kwamba ana hofu na Yanga walihamisha wenyewe uwanja. Hiyo kwanza, cha kwanza ni hofu. Na huko tunakoenda wao ni wenyeji, lakini vile vile watakuwa nao ni wageni vile vile, kwa maana hatakuwa na mashabiki kama kwenye uwanja wao huku. Kwa hiyo nipate kusema tumsapoti injinia ambaye ndio rais wetu wa Yanga. Yaani timu ilipo na yeye yupo, lazima wachezaji wapate morali na mashabiki watakuwepo tu kule, na wapo mashabiki kule. Kwa hiyo mimi nasema matokeo tutayapata kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, haijalishi Mzinze, yaani matokeo tutayapata na wafungaji wapo. Mwenyekiti, ni hilo tu, kama kuna lingine utaniuliza.
Asante, asante mjumbe. Asante mjumbe. Unaiongeleaje Simba pia ambayo ipo katika hiyo mchuano ya klabu bingwa? Anaenda kutupa karata yake dhidi ya Wydad ambaye ni mwana fainali, japo hajachukua lakini amecheza fainali ya klabu bingwa ambayo ndio tumeshiriki. Simba ili aweze kupata kwenda kuwa na taswira nzuri dhidi ya, anatakiwa kupata aina mbili za matokeo, hususan ikipata sare au kumfunga Wydad. Unaona kabisa Simba ana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo.
Ndiyo mwenyekiti, uwezo anao Simba wa kupata matokeo. Ndio maana nimesema ni usubutu, na endapo tukisapoti viongozi pamoja na wachezaji wetu tunaweza tukafanikiwa. Ndio maana narudia, wamehamisha uwanja kwa maana wanamhofia mpinzani. Yaani tufanye usubutu, wachezaji tunao wa kucheka na nyavu. Yaani kuhamisha kwa uwanja ndio tutapata matokeo sisi, kwa sababu anakoenda ni wenyeji, lakini watakuwa kama wageni vile vile. Haina mashabiki wanaoingia katika uwanja, sio haina mashabiki wataingia huku. Ila kinachotakiwa wachezaji wetu wajitume na tusapoti viongozi. Ila litakalotokea kule, naomba mashabiki wa Simba hususan wa Simba tuwe pamoja na viongozi. Sio wakishindwa kule mnamwachia kiongozi peke yake, wakishinda mnakuwa wote. Sisi slogan yetu sisi Yanga, yani sisi tukikosa wa kwetu, tukipata wa kwetu, tuwasapoti, uwezekano upo. Simba namuona anaenda kupata pointi 3, kwa maana ina wachezaji aliokuwa nao wana uhakika kupata pointi hizo 3. Kwa hiyo mimi ninachokiomba Tuache miemko, tusapoti timu zetu kwanza, zote zikisonga mbele taifa letu nakuwa na pointi nyingi zaidi. Lakini endapo tutaishia makundi, nafikiri pointi zetu zitapungua. Kwa hiyo mimi nasema Simba uwezekano wa kupata pointi 3 upo na upo, upo, upo. Kama yule alimfunga kwake Yanga, Simba anashindwaje? Kwa hiyo tufanye uthubutu, tutapata matokeo. Tunachoomba tuwasapoti viongozi, tusiwatenge viongozi. Hiyo tabia tunao mashabiki, kuwatenga viongozi. Tuwapende viongozi, tuwasapoti viongozi, wachezaji wetu ili wawe na morali. Uwezekano upo, na tuje kwenye mabanda umiza tukaone watu wakisulubishwa, yani watasulubishwa huko. Tuje kwenye mabanda tutaona mechi nzuri, hususan hizi zinazokuja, kwa sababu kila mtu anataka pointi 3 asonge mbele.
Kila mtu anataka pointi 3 asonge mbele. Teacher, twende na wewe bro. Kwa mujibu wa kiti nilichopewa, vilabu vyako pendwa vyote viwili hususan Simba na Yanga wote wapo katika makundi na wanaenda kutupa karata zao kwenye engo ambayo ni muhimu zaidi, hususan kupata pointi 3 kwa Yanga. Lakini Simba hata akipata sare tu bado ni matokeo yao mazuri, kwa sababu atakuwa ugenini, ana uwezo wa kuja kujichanga karata hapa nyumbani akaweza kuendelea. Je, ukianzia kwa mtani huyu Yanga nini akifanye?
Kwa hiyo nilichoongea mimi kwamba msimu huu Yanga malengo yao silikuwa makundi, wameshaingia makundi, lakini wanaona okay, kwenye haya makundi kuna kitu tunaweza tujaribu, tunaweza tukaifani tukakipata. Haiwezekani kusema kwa sababu wameshaingia makundi, okay, tubweteke, tuache, tushike nafasi ya mwisho. Haiwezekani. Kwa anachoongea mjumbe kwamba Yanga washamaliza kombe lao, kuingia makundi sio kombe. Sema kwa sababu neno la kishabiki. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, anachokuwa afanye Yanga na Simba, Yanga licha kupata malengo yao yameshatimia, inatakiwa atoke sasa. Kuanzia hapa makundi ajue hatua gani anaweza kujaribu kwenda robo. Ndio maana makundi yamepangwa, injinia akasema vitu vifuatavyo. Ele hali tunampa heshima yake, huyu ni mkubwa. Hao wengine tunajaribu kupambana nao, tunajaribu kupambana nao. Umeangalia neno hilo, tunajaribu kupambana nao. Kwa waache wapambane mpaka dakika ya mwisho. Wakiona wamefeli, watajua tumefeli wapi, lakini malengo tumeyapata. Lakini tulifeli wapi pale tusiende mbele? Msimu ujao wajipange. Simba na yeye anaendelea ambapo anafanya miaka yote. Kwa Simba naye akifeli kuto kuingia robo au robo kwenda nusu au akiishia nusu au pale nusu, akifeli atajua kwa nini nimefeli, ina maana kuna bado tatizo la miaka ya nyuma. Hayo ndio malengo ya vilabu vyote viwili. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu huyu lengo lake makundi aishie hapa hapa, huyu lengo lake hapana. That's sio mpira.
Asante, utakuwa sio mpira. Medeama uzuri wao katika mechi ambayo uliwatazama mechi zao, kama kuna mmoja ulibahatika kuitazama, uzuri wao uko sehemu gani sana ambapo sasa unaona Yanga inabidi ifanye kitu kwenda kuzifungua safu zao au kwenda kudhibiti viungo vyao? Sehemu gani Medeama wako vizuri zaidi na Yanga inabidi ijipange hasa?
Mimi kwa upande wangu, kwa nilivyoangalia ile game, kwanza jamaa ni wazuri sana kwenye counter attack, wana mbio. Counter attack wana mbio. Hata game anayofungwa nani? Nani Belouizdad? Goli la pili lile ni counter attack ilipigwa. Alafu wana watu warefu wanajua sana kupiga vichwa. Yaani hiyo ndio Yanga tukao walizingatie. Wajamaa wazuri kwenye counter attack, mawinga wao wanajua kukimbia, achana na kimo chao, lakini ni wazuri sana kwenye kupiga vichwa. Kwa hiyo hayo maeneo ambayo Yanga tukao angalie. Manake kilichofanyika kule ni kama kiligeuzwa. Yaani Yanga alipokuwa anacheza na Belouizdad, ule mpira alikuwa anacheza Yanga anacheza sana, alafu Belouizdad anasubiri counter attack, ndio walichokuwa wanafanya kule nani Medeama. Hawachezei sana mpira, wanavizia nini? Counter attack. Na ni watu wazuri sana kwenye counter attack, wana mbio na wanajua kupiga cross. Hilo ndio sana Yanga ambayo tulikuwa tuliangalia sana.
Sehemu Yanga inabidi waangalie sana. Simba anaenda kukutana na mtu ambaye ndo giant kwenye kundi, lakini mtu ambaye ametoka naye kucheza naye michezo miwili hapa karibuni, ambao pia watu walikuwa wanaomba mpaka dua Uliona mwenyewe kwenye robo finali ambayo ilikuwa imepita. Ilitoka hapa Simba alipata matokeo dhidi ya Wydad, lakini akaenda pale wakajaribu pia kupata sare, lakini pia walijaribu kukutana nao katika engo nyingi sana. Mchezo wao ambao ndo unasemekana sasa ndo vibonde katika hilo kundi kwa namna msimamo ulivyo. Unaona Simba ndipo anaenda kuanza hatua yake ya kuitafuta robo finali.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza sio Simba mpaka Wydad wenyewe. Kwa mujibu wa maelezo kuanzia kocha wa Wydad yule, hii ndio mechi yake ya mwisho, kwamba endapo asipopata matokeo positive, yani akitoa sare anapigwa chini, akifungwa anapigwa chini. Kwa matokeo yaliyobaki kwa Wydad ni kushinda tu. Na Simba naye icon kubwa ni kwenda kupata matokeo kule ambao ni positive. Kwa ninavyoona mimi, matokeo ambayo kwa najua kwamba haya yataenda kunifanyisha nini timu. Kwa sare, akipata hata sare mimi naona bado ina faida kwa Simba. Yani point 3 zile bado kuna faida kwa ninavyoona mimi. Akipata yani point, akiwa na point 3 itakuwa ina faida, kwa sababu kama akichanga karata zake vizuri kule, akipata sare atakuwa na point 3. Akifanikiwa kushinda mechi za hapa zote mbili, pointi 9 nadhani itakuwa ni nzuri zaidi kwake, kwa mimi ninavyoona hivi, ambazo Wydad hata akishinda mechi zake anaweza asipate hizo pointi. Kwa hiyo cha msingi kwamba Simba hii ndio game ya mwisho ambayo inaenda kutoa mtazamo, kwa mimi ninavyoona. Game ya mwisho ambayo itaenda kutoa taswira ya Simba. Endapo akishinda Simba nadhani asilimia 70-80 inaenda mbali. Akitoa sare asilimia zitatoka kutoka 40 mpaka 50. Yani atakuwa 50-50. Na Wydad akifungwa game hii maisha yake pale ndio mwisho. Haendi kokote. Akifungwa Wydad game hii sifikiri kama anaweza kaenda robo finali. Kwa hiyo ni game ambayo Wydad anamfikiria Simba achukue point 3, na Simba anajua huyu mimi namuweza kwa sababu hata game zake za mwisho hajacheza vizuri. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wanaviziana. Mmoja kati yao akiteleza naweza ikawa ni shida. Yeah.
Mmoja kati yao akiteleza imekula kwake. Asante Wasafi kwa mchango wako mzuri. Tunaenda na mchangiaji mwingine. Ndugu Waite, upo live kwenye chombo cha habari. Nukta kuongea mpira sio matusi kwenye chombo cha habari. Zungumza mpira ili jambo liweze kwenda. Vilabu vyako pendwa, Simba yupo ndani anaitafuta robo finali yake ambayo yeye ameizoea. Sasa anaitafuta finali, robo finali kupitia Wydad ambaye ndo amemshikia pointi zake 6. Tuanzie kwenye klabu yako pendwa. Je, unaona kabisa Simba ana uwezo wa kwenda kuchukua pointi 3? Ukitazama Wydad mpaka sasa hizi wamebadilisha mpaka uwanja, hawachezei tena pale Mohamed Watano. Hebu izungumzie hiyo mechi.
Asante, asante ndugu mwenyekiti. Nikianza kwa Simba, naona kazi kama iliyopita msimu uliopita mwaka jana, lakini bado itakuwa kazi nyepesi kwa sababu ni eneo lao kujivunia hilo. Nikija kwa upande wa Yanga, nitadili sana Yanga sababu Yanga ni wageni katika mashindano, kwa lazima tuwanyooshe ili wasituaibishe kombe la safari. Yanga kama Yanga, naona kabisa nafasi yao imeishia hapa, safari yao imeishia hapa. Kwa sababu gani? Narudia pale nilivyosema kwamba Yanga ubingwa wake tayari ashachukua wa mashindano, kwa sababu Yanga katika mahitaji yao ya kushiriki michuano hii, lengo lao wao ufike makundi. Kwa hiyo kama kufika makundi, Yanga ameshafika makundi tayari. Sidhani hapa kama kuna cha kuwadai, labda tu kama atatoa zawadi nyingine, lakini sitegemee chochote kwa upande wa Yanga, sababu nikiangalia kama ameshindwa kupambana nyumbani kupata pointi 3, anawezaje kupanda mbele ya safari? Kwa hiyo naiona Yanga kama Yanga bado ikiteleza, na siombei mabaya, naombea mazuri, kwa sababu ikishinda Yanga imeshinda Tanzania, ikishinda Simba imeshinda Tanzania, lakini Yanga anashinda shindaje kama tu nyumbani ameshindwa kupata pointi 3? Na msemaji wa Yanga alikaa ameshasema kwamba Al Ahly ni klabu ambayo inakuja kucheza na mabingwa wa Tanzania, lakini Al Ahly ilicheza na timu ambayo sio mabingwa. Lakini cha ajabu tumeona dakika 90 zimeisha, wameshinda kupata pointi 3. Kwa mimi kama mimi nasema Yanga sioni akifika sehemu yoyote, lakini msinielewe vibaya wananchi, siwakatishi tamaa, ila nadhani ubingwa wa Yanga ashachukua tayari, sababu ubingwa wa Yanga ni makundi. Kwa hiyo makundi ashamaliza kuchukua, ashamaliza.
Simba anaitafuta robo finali kwa hiyo.
Kwake kuitafuta robo fainali alikuwa hapati matokeo ya kupata sare, lakini tumetazama michezo yake Simba toka awali mpaka ameingia makundi na mpaka yupo kwenye makundi, mechi zake mbili alizocheza amepata sare. Kwako hii ni anguko ya klabu ya Simba, matokeo yake yanayopatikana, au ukiwa kama shabiki wa Simba unaoifuatilia Simba unaona ndo kumprove kwa Simba kwa mtazamo wako?
Kiukweli tu wa kweli, hili ni anguko kidogo kwa sababu hatujazoea hii hali. Kwa mechi kama 3 au 4 Simba inapata draw. Hii ni anguko. Kiukweli hili ni anguko. Ndugu mwenyekiti, hili ni anguko. Lakini tukiangalia mfano hata kwa Liverpool, ni klabu ambayo imeumia sana, lakini mwisho wa siku inapata mavuno baada ya msimu. Sawa, lakini kwa kichoanzia Simba hakika ni anguko. Lakini kwa ujio wa kocha mpya na hali ya wachezaji jinsi alivyobustiwa na kocha anachokihitaji. Kwanza kocha mpya ameanza na clean sheet. Ina maana kwamba kuna mabadiliko, sababu ukiangalia Simba kabla ya hapo mechi kama 5 au 6 hajapata clean sheet. Sasa hii hapa kwa kocha mpya alivyoanza nayo na wachezaji alivyoanza, inaonekana mwanga uko mbele, kutakuwa na mazuri zaidi. Na mazuri zaidi.
Na mazuri zaidi. Umemzungumzia Yanga. Yanga ambaye kumtazama kwa sasa ana pointi moja kwenye kundi lake, lakini bado anajinasibu kwamba ana uwezo wa kupata pointi.